Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK. Mwansasu.
Amua. Tunarudi kule walikotoka huko, walikokabidhiwa mzigo. Kwa nini asikabidhiwe jirani? Mimi nataka kusikia neno kutoka huko. Mpelekee muhusika. Kwa nini hakukabidhiwa jirani? Huyo ndio muhusika wewe. Mpe wifi yake. Kwa nini aliitwa kakako asiitwe jirani yako kwenye kukabidhiwa huo mzigo?
Hapo ndio sielewi.
Tusaidie mtumishi. Kwa nini hakuitwa jirani akapewa mwana ukoo?
Sina uhakika kama nafahamu sana, lakini nadhani katika taratibu hizi huwa zinatembea ndani ya
Kwa hiyo jina la ukoo, kwa ufupi jina
ndani ya ule ukoo la ukoo unaohusika.
ukoo husika. Nitakushangaa mamangu anasema hujui. Kaa chini mama. Kama hatuna ufahamu 90% tulio wengi, hizi madhabahu hazitatuacha. Kwa watu wa Mungu, kinachocheza kwenye kila ukoo au kabila ni jina. Hawezi kama Mwansasu akaenda kwenye mapwela ya kina Mwarongo. Hata siku moja. Mwarongo atapwela pwela kwa kina Mwarongo huko huko. Na Mwansasu naye kwao huko huko. Kwa hiyo watu wa Mungu, ujumbe wa leo nasema jina lako linaweza kukuunganisha na miungu ya madhabahu ya shetani. Nilikuwa nataka tuanzie hapo. Si umeona mama alikuwa anaugua? Chanzo chake ni kwenye ukoo. Tumesema upande wa mume wako. Yeye ameenda ameolewa kwenye ule ukoo. Unaona, ameenda kukutana na magonjwa yanayotokana na shetani kwa sababu mume wake alikabidhiwa nini? Mizigo. Jina lako linaweza kukuunganisha na miungu ya madhabahu za shetani. Tuanzie hapa. Kwa watu wa Mungu, majina haya tunayopeana ya koo tunazotembea nazo na majina kama ya kawaida haya ni shida hizi ambazo tunapitia. Unaweza ukakuta unahangaika, changamoto haziishi. Tafakari jina lako. Tafakari jina lako. Leo navuka uokovu, kesho umeshuka. Jina, tafakari jina lako, chanzo cha jina lako. Nani aliyekupa? Lilitoka wapi? Watu wengi wana majina lakini hawajui chanzo cha majina yao. Watu wanaitwa tu. Watu wanaitika tu. Majina yaliyo mengi tunayoyamiliki Afrika au Tanzania, asili yake ni madhabahu za koo. Na kama madhabahu ya huo ukoo unaotoka ina neno maskini, lazima na wewe. Watu wa Mungu, kwenye maisha jina lina msingi na lina umuhimu, haijawahi kutokea. Ukitaka kupenya, jina ni muhimu. Sawa, sasa wewe umepewa jina unaitwa matatizo, kitakachotokea. Watu wa Mungu, jina umepewa matatizo.
Maana yake matatizo ndani ya nyumba yako ndio ataanza kulimwa humo. Unaitwa Jema. Jema. Ndio maana ukiudhiwa, ndio maana shida zikija huna utayari. Kwa sababu ndani yako kuna wema mtupu. Mabaya hayatakiwi, shida hazitakiwi ndani mwako. Siwajali. Jina ni chanzo cha matatizo tunaopitia. Kama si jina lako binafsi au lile la ukoo. Wewe unaitwa Maisa, unajua maana yake? Na lilitoka wapi? Lingine la ukoo unaitwa nani?
Genda.
Akina Mgenda wako wangapi?
Wako wachache.
Sio wachache bwana. Hilo si la ukoo. Una babako mkubwa, una babako mdogo, una shangazi.
Wapo.
Sasa si ndio la ukoo hiyo? Maisha yao yakoje? Usifiche, unatakiwa kupona. Unatakiwa kupona. Kama ulikuwa hujawahi kutafiti, leo utafiti. Nenda kwa babako mkubwa, mdogo, shangazi yako, mkoje maisha yenu?
Amina.
Sasa ukatazame. Wewe ukaniambia unataka kuvunja madhabahu wakati hujafanya utafiti wa ukoo wako bwana. Wewe vipi bwana? Vipi bwana? Wengi tunaoyapitia chini ya jua, chanzo ni ukoo tunaotoka. Haya majina. Majina. Kila mtu tathmini jina lako. Kuna mtu mmoja tumekumwombea hapa. Sitaacha kusema, maana ni historia. Umenielewa? Aliugua sana miaka mingi, akawa kichaa. Toka mwaka 94 huko. Amezunguka makanisa na makanisa na waganga na waganga. Sana. Lakini amekuja kuponea hapo ukichaa. Kichaa ukichaa hadi ndoa ilimshinda. Mwanaume gani atakayekaa nawe miaka 20 wewe kichaa cha anakufungia fungia ndani? Wachache. Lakini wakati tunamkomboa hapa ikagundulika lile jina la ukoo wao ndio chanzo cha matatizo. Yaani hilo jina la huo ukoo kwa Kibena maana yake magonjwa. Sasa wewe unaitwa hilo jina tu. Sisemi unaitwa hivyo mwanangu, mimi natolea mfano. Futa. Futa kauli, mimi nikifanya hivyo nafuta kauli yetu. Ili lisikukute. Inza sisi tulikuwa tunatema mate tu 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 tu. Tu tu. Tu. Lifie huko huko. Lirudie huko. Kwa watu wa Mungu, majina tunayoyamiliki na majina tunayoyapitia ya koo na makabila tunaotoka ni chanzo cha haya matatizo tunayopitia. Brother, unatoka kuta. Wewe nani? Asenga. Kutoka wapi Asenga?
Kutoka Kilimanjaro, wilaya ya Rombo.
Unaona? Asenga. Kina Asenga wako wangapi?
Wengi sana.
Maisha yao yakoje? Wanapitia nini?
Changamoto nyingi hasa za kiuchumi.
Simama, unaona? Simama, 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 simama. Asenga. Rombo huko.
Ndio.
Kilimanjaro Rombo.
Ndio mtume.
Unaona? Changamoto za nini?
Za kiuchumi.
Fuatilia hilo jina la Asenga, maana yake nini? Unaweza ukakuta hiyo hali wanaopitia akina Asenga ni halali yao. Usione aibu kubadilisha jina la ukoo bwana wewe. Unasikia? Mnang'ang'ana na vitu ambavyo havina hata mbele wala nyuma. Come to Mungu. Ibrahimu aliitwa Abraham. Lakini Mungu alipotaka kumbariki aondoe shida, dhiki na matatizo, alibadili herufi tu pale katikati.
Hata wewe badili herufi. Kama unaona kazi kulipata lote, badili herufi. Abraham, Ibrahim. Nataka nikubariki. Bora yeye herufi ilibadilika. Mimi lilitupwa kabisa huko hilo jina la ukoo wangu. Mimi nataka nikubariki uwe mtume, ili jina tupa huko. Sitaki uingie kwenye kazi yangu na jina hili. Mungu ananena kabisa na mimi. Unaniangalia. Sio vichi. Tena mimi jina nililochukua ni kwa baba yangu, yani kwa mama yake, sio kwa baba yake yeye. Lile jina la baba yangu kwa baba yake lilitupiwa huko, nielekea ni kuchafu. Mungu alisema kabisa, koo au kabila, majina ni chanzo cha matatizo. Na tukumbuke matatizo watu wa Mungu yanapotoka ni kwenye miungu ya koo tunazotoka, makabila. Nimetoka kuambia hivi, je, mnaona hii karne ya 21 eti Wanyakyusa wanasema lazima uwe na mke kuanzia mmoja? Hivi kweli kutakuwa na watumishi huko kweli? Wanasema ni mila, na ni kweli, maana Mnyakyusa asipokuwa na wake 7 hajafika. Sasa je, uwe na kifua kuwemo ndani yao 7, uwe na kifua. Mimi mwenyewe ndio nakuwa kama mimi, afu nina kiburi. Kuitemile kuirungu. Sasa niambie, katika hili kabila la mila na desturi, hao wanawake wana amani ya kiwango gani ndani ya hizo ndoa? Kuna wengi wanaugua kwa sababu ya mila na nini? Mioyo yao imefungwa. Naomba muwe makini sana haya majina. Uchumi unayumba watu. Kila ukishika hapashikiki. Unapanda na kushuka. Chunguza jina la ukoo wako. Chunguza. Chunguza. Haya majina msione. Kwa hiyo wale pepo katika ule ukoo wakasema hili jina asili yake kwetu sisi Wabena ni magonjwa. Kwa hiyo huyu mtu ili apone moja kwa moja na tusirudi kwake, yani huyu anatakiwa afute hilo jina. Tukamwambia sawa, hilo sio tatizo. Lakini kukawa na sharti moja kubwa lingine, ili magonjwa yasimguse, asiwatembelee hata ndugu zake, kwa sababu wao bado wanamiliki nini? Jina lile. Mtakubali nini? Mtakubali? Huyu dada hajaokoka, kusema huyu dada. Huyu ni mjomba, ni kakake wa mama, hajaokoka. Kwa akasema ili tumwachie huyu, ili jina aliache, kwa sababu ni asili kutoka kizazi cha kwanza. Haya matatizo yapo. Na kweli ukimchunguza yule mtu, yeye amepona ukichaa, lakini ukienda nyumbani kwao kuna magonjwa mataira yako mle, mengine yamepoza tu yako ndani humo. Yaani kwa ajabu. Na wewe mwenzangu na mimi umekaona kengine ni kazuri keupe kanatembea cha ujinga, na unaenda kuoa humo. Majina. Leo tunataka tupitie majina. Kwamba majina tunayoyamiliki ya kikabila na ya koo tunazotoka ni chanzo cha matatizo na changamoto. Hii mnaona kila mwanadamu anapitia chini ya jua. Kama madhabahu yenu ina neno maskini, lazima nao maskini wewe kwako. Kama ni magonjwa, lazima. Lazima. Wengi wana majina lakini hawajui asili ya majina yao. Chunguza jina lako.
Maana yake nini? Tuwe makini. Jina lako ni utambulisho. Kuna vitu vingi hatuvipati kwa sababu ya aina ya majina. Kwenye ulimwengu wa roho yanasoma nini? Sholastika. Ukifika na hilo jina wewe, ukanda wa Tunduma mpaka Zambia, manake wewe unasomeka kwenye familia ya mapacha. Umenielewa mwanangu? Sio kashangaa. Kwenye uzao wa mapacha. Zambia wanaitwa kina Shola na Mpundu. Mpundu na Shola. Sio jina lolote lililomo kwenye Biblia akapewa mtu. Adamu ndo alipewa mamlaka. Akamuita huyu aitwe Simba. Simba ni tabia, sio ile ngozi. Mnanielewa? Simba ni nini? Kwa tunapokuita wewe Simba, tukuweke kwenye kundi gani? Na simba msituni anafahamika tabia yake. Anacheka mwanangu. Ndio hiyo manake. Jina lako?
Naitwa Mary.
Mary manake ni? Mary manake ni?
Kwa kweli sijajua vizuri maana ya jina lake Mary.
Wewe si ndio mume wake? Ulipenda nini sasa? Mimi mke wangu anaitwa Faraja. Aliandaliwa kwa ajili ya kunifariji mimi. Kwa hiyo kazi iliandaliwa mna, nililetwa Njombe kuja kuifanya hii kazi na niliandaliwa mtu. Na ninasema ukweli. Mnyakyusa sio rahisi ukaoe kabila lingine. Usishangae mwanangu. Jina lina maana. Unaitwa nani?
Naitwa Valentina.
Valentina. Maana yake ni?
Babangu aliniambia ina maana ya upendo.
Upendo. Valentine.
Amina.
Upendo. Wa kiroho, wa kimwili.
Nadhani yeye alikaa kimwili zaidi.
Kwa hiyo watu wa Mungu, weka mmekaa wote. Watu wa Mungu, haya majina tuyatazame sana. Wakati naomba, wakati tunamwambia Mungu shida zetu, Mungu ameliona hilo kwamba kuna baadhi ya shida zinachelewa kutoka ni kwa sababu ya nini? Ya majina. Kwa hiyo jitahidi sana kumuuliza Mungu na kuombea majina. Mimi watu wa Mungu, tuombee nini? Tuombee nini? Maisha yako yana uhusiano mkubwa sana na jina ulilo nalo. Andika, itakusaidia maisha yako. Maisha yako. Sio kila jina unaloliona kwenye Biblia lafaa kumpa mwanao. Hapana. Hapana. Ndio maana anasema haya ni majina ya ukoo wa Yesu. Soma pale yameanzia wapi? Ukoo wa nani? Huo ukoo ulikuwaje? Ulibarikiwa. Sasa unaingia tu ukoo ambao ni wa magonjwa, ni wa shida. Hapana. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Maisha yako yana uhusiano mkubwa sana na jina ulilo nalo. Ukiweza kujua hilo, ukiweza kufahamu hilo, utaanzia wapi, utatambua uelekee wapi, ili shida na changamoto viweze kukuachilia. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Amina. Tusimame watu.